Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Yahya Nawanda amewataka wakurugenzi wa mamlaka za maji mkoani humo kuwashirikisha wananchi katika uwekaji wa vituo vya kuchotea maji ili kuwarahisishia upatikanaji wa maji katika maeneo yao. Akiwa katika ziara ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa maji wa Lamadi Mkula wilayani Busega, Nawanda amesema kuwashirikisha wananchi itasaidia kuweka vituo hivyo katika maeneo yenye uhitaji ili kupunguza adha ya wananchi kutembea umbali mrefu kutafuta maji.
Kisho ili mwisho wa siku basi wao wenyewe wao na consent ya kusema hapa ndo waliamua, na wakizungumza hivyo na wewe unaweka ile kodi yako pamoja hapo, unasema jamani, wananchi wa kitongoji hiki si tulikubaliana kuweka hapa DP na mwingine akakubaliana pale. Hii itatusaidia sana, wala msiiache katika miradi mingine inayokuja, na muifanye vizuri sana, kwa sababu itapunguza sana kelele za wananchi. Sema DP wengine, jana nimeenda kule, nasema DP wengine wamepelekwa kwenye tamu moja, tunakumbuka kitongoji kimoja tu, DP nyingine wameweka kwenye kitongoji kimoja. Kwa hiyo mimi nafikiri hili ni jambo zuri sana, itatusaidia RUWASA, itatusaidia kama serikali. Sema jamani, hapa ndio mlivyokubaliana, tunaweka hapa DP sawa, sign in, wana sign. Akija mkuu wa mkoa, akija mkuu wa wilaya, akija kiongozi mwingine, wanasema DP imewekwa hapa, tunawaambia ni DP nyinyi wenyewe mlikubaliana mujenge hapa, si ndio? Itatusaidia sana.
Akitoa taarifa ya hali ya upatikanaji wa maji wilayani hapo, meneja wa RUWASA Daniel Gagala amesema upatikanaji wa maji wilayani hapo umeimarika kutoka asilimia 65 mwezi Juni na kufikia asilimia 71.8 mwezi huu.
Ofisi ya Takwimu ya Taifa, kwa sasa wakazi 224,237 sawa na asilimia 71.8 wanapata huduma ya maji safi na salama kwa wilaya ya Busega. Hii imepanda kutoka asilimia 65 ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Mahitaji. Kwa sasa mahitaji ya maji safi na salama kwa wilaya nzima ni jumla ya lita 7,804,975, wakati kwa sasa uzalishaji ni lita 5,605,925 kupitia kwenye miradi mbalimbali ya maji inayotoa huduma ya maji safi na salama kwa watumiaji vijijini. Mpango wa utekelezaji wa mradi. Mpango wa utekelezaji wa bajeti ya mwaka 21/22. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 21/22, wilaya ya Busega kupitia wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA walipanga kutekeleza miradi 7 ya maji vijijini kupitia programu mbalimbali: National Water Fund, Payment by Result, Payment for Result pamoja na Uviko 19 ili kuweza kuongeza huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Mkula wametoa maoni yao kuhusu mradi huo na kueleza kuwa mradi umekamilika, lakini bado upatikanaji wa maji haujakuwa kwa asilimia 100 kutokana na baadhi ya vitongoji kutokuwa na vituo vya kuchotea maji.
Mradi mama tukasherekea, tukajua kwamba serikali imetukumbuka kuwatoa kina mama ndoo kichwani. Huo mradi maji yalipoletwa yameletwa katika sehemu moja, mzunguko wa sehemu ya kitongoji cha senta, tukijua kwamba wana Kijereshi tuna maji, na hapa tunatamka kwamba maji Kijereshi yapo, lakini Kijereshi maji yako katika eneo moja, DP zote zimezunguka katika eneo moja.
Sisi tunaishi tunakaa ng'ambo ya lami hasa ambayo inaenda Sapiwi, yaani ukitoka kwenye senta kwenye kona kubwa ya kwenda Bariadi. Sasa ile ng'ambo, lile bomba lililoletwa lililopitisha maji liko umbali wa mita 100 na kuendelea. Sasa maji kuyapata kutoka kule ni shida. Tulikuwa tunaomba kutoka kwenye lami tupitishiwe ingalau bomba la kuvutia maji kwenye eneo letu, kwa sababu bomba lililopita ni upande mmoja wa lami, lakini upande mwingine wa lami hakuna bomba, kiasi kwamba hatuna uwezo wa kutoa maji kupitisha chini ya lami.
Wananchi wengi gharama za kuvuta maji wanakuwa wanaona kana kwamba wanaweza wakaibiwa kwa sababu vifaa vyake hawajui kiuhalisia. Tulikuwa tunaomba RUWASA au BUSEWASA waweze kuwaruhusu wananchi kama anaweza kujinunulia vifaa vyake kama vile wanavyofanya watu wa TANESCO. Anakuja fundi au anayepita kusurvey, anakagua, anakupa gharama zake, anakuandikia ili kusudi ukanunue wewe ukiwa tayari uweze kufungiwa.
Kwa kipindi cha mwaka 2021-2022, wilaya ya Busega kupitia wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA walipanga kutekeleza miradi 7 ya maji vijijini kupitia programu mbalimbali ili kuwezesha upatikanaji wa huduma za maji safi na salama. Samira Yusuf, Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.